Praise and worship, Mungu awabariki sana. Mmekuwa baraka sana kwa madhabahu na kwa hii nyumba.
You have been a blessing to the altar and to this house.
Mungu awafanye baraka mara elfu kuliko mlivyo sasa,
May the Lord make you a blessing thousands and thousands ways, just more than the way you are today.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Ujumbe wa leo nataka kuongea kuhusu
The message today I want to speak about,
Mungu atatumana.
God is going to send somebody.
Sijui uko katika hali gani.
I don't know in what situation are you.
Sijui umepitia nini.
I don't know what you have been going through.
Sijui umepigana na nini.
I don't know what you've been fighting with.
Lakini tunapokamilisha maombi haya
But as you are completing the fasting and praying, I assure you that your answers, I assure you that the Lord of heaven is going to send somebody, going to send somebody because of you.
na kuhakikishia majibu yako, na kuhakikishia Mungu wa mbinguni atatumana kwa ajili yako, atatumana kwa ajili ya kazi yako, atatumana kwa ajili ya huduma yako, kwa ajili ya nyumba yako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya maisha yako.
He's going to send somebody because of your work. He's going to send somebody because of your ministry, because of your house, because of your marriage, because of your life.
Mungu atatumana katika jina la Yesu.
Our God is going to send somebody in the name of Jesus Christ.
Mlango wa 5 mstari wa 21. Hata Yesu alipokwisha kuvuka, naomba nisomee.
Marko Mtakatifu mlango wa 5 mstari wa 21. Biblia inasema, hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudia ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari. Mstari wa 22, akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake. Mstari wa 23, akimsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Mstari wa 24, akaenda pamoja naye, mkutano mkuu wakamfuata wakimsogasoga. Mstari wa 25, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharamiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Mstari wa 27, aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Mstari wa 28, maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mstari wa 29, mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mstari wa 30, mara Yesu hali yake ikifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Mstari wa 31, wanafunzi wake wakamwambia, je, waona mkutano wanavyokusonga songa, nawe wasema ni nani aliyenigusa? Mstari wa 32, akatazama pande zote ili amwone yule aliyelitenda neno hilo. Mstari wa 33, na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Mstari wa 34. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Mstari wa 35. Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Mstari wa 37. Wala hakumruhusu mtu afuatane naye ila Petro na Yakobo na Yohana nduguye Yakobo.
Hebu rudi nyuma kidogo, kuna mstari umeruka hapo.
Mstari wa 34. Nianze 34.
Hiyo 36.
Mstari wa 36. Lakini Yesu alipolisikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Mstari wa 37. Wala hakumruhusu mtu afuatane naye ila Petro na Yakobo na Yohana nduguye Yakobo. Mstari wa 38. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia, wakifanya maombolezo makuu. Mstari wa 38. Alipokwisha kuingia akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa bali amelala tu. Mstari wa 40. Wakamcheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtoa babaye yule kijana na mamaye na wale walio pamoja naye, akaingia ndani alimo kuwamo yule kijana. Mstari wa 41. Akamshika mkono kijana akamwambia, Talitha kumi, tafsiri yake msichana, na kuambia inuka.
Amen. Bwana akubariki. Tumesoma maandiko marefu,
We have read a very long scripture,
lakini kuna kisa kimenigusa
but there is a scenario that has touched my heart.
ambacho ndicho nataka tukiangazia
That is what we want us to look at it.
kuhusu imani ya huyu mama.
About the fate of this mama.
Story ambayo tumesoma inahusu
The story that we have read is about
mzee ambaye ni kiongozi wa kanisa fulani.
a man that is a leader of a certain church.
Mtoto wake alikuwa ni mgonjwa,
The child was very sick, and he went to Jesus, and he asked and he pleaded, and he told him, "Teacher,
akaenda kwa Yesu akamuomba, anamwambia mwalimu, mtoto wangu ni mgonjwa, yuko katika hali ya kufa, naomba twende kwangu ukaweke mkono wako juu yake apate kupona.
my child is sick. He's in a critical condition. I ask kindly, can we go to a place that you may just lay up your hands upon him, lay your hands upon him, that he may get healed."
Huyu mzee anaitwa Yairo, na Yesu akamheshimu, akaambatana pamoja naye.
This man is called Jairus, and Jesus honored him, and he went together with Jesus.
Hii safari wanaenda kwa Yairo, maana ndiye mwenye tatizo, ndiye ambaye ametumana, ndiye ambaye mtoto wake ni mgonjwa, ndiye ambaye amemwendea Yesu, na Yesu anaenda kwake.
This journey, they are going to Jairus because he's the owner of the problem. He's the person that has sent someone. He's the one that the son is sick. He's the one that went to Jesus. And Jesus is going to him.
Na maandiko inasema makusanyiko, watu wengi wakawa wamemfuata, wameandamana na Yesu.
And the scripture is saying, at the gathering, there were so many people. They were following Jesus. They were accompanying Jesus.
Mkutano ukawa mkubwa,
A great gathering was there.
watu wakawa wanamsonga songa Yesu, wanamungusangusa Yesu, maana ni wengi.
The people were there gathering Jesus. They were touching Jesus because there were so many people.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Na wanaenda kwa Yairo,
And they're going to the house of Jairus.
lakini njiani
But at the way,
mama ambaye hakuwa kwa agenda,
a mama that was not in the agenda,
mama ambaye ameteseka muda wa miaka 12, maandiko imesema alijaribu kujisaidia, akatafuta matibabu, akaenda kwa madaktari, mlango Kitabu cha Luka mlango wa 8 mstari wa kuanzia 43.
a mama that has been suffering for about 12 years. The scriptures said she tried helping herself. She looked for treatment. She went to so many doctors. In the book of Luke 8, as from verse 40, the scripture is saying,
Maandiko inasema hata pesa zake alipeleka mpaka kwa waganga akitafuta uponyaji, lakini hali yake ilizidi kuwa mbaya.
he took even his own money to the witch doctors, asking for help. But his situation, it got worse.
Aliyoenda kwa madaktari, aliyoenda kwa waganga, aliyojitoa atafuta matibabu, hali yake ilizidi kuwa mbaya.
He went to the doctors. He went to the witch doctors so that he may look for treatment. His situation got worsened.
Hali yake iliendelea kuwa mbaya.
His situation got worsened.
Lakini mama hakukata tamaa.
But that mama, he did not lose hope.
Mama aliendelea kuamini ya kwamba hali yangu na msiba wangu siku moja utaniondokea.
That woman, he continued believing that my situation and my money one day is going to go away from me.
Siku moja utaniondokea.
One day it's going to go away from me.
Imani kama hii ndiyo imani ambayo ilimgusa Yesu.
A faith like this, that is a faith that touched the heart of Jesus.
Maana Yesu anaenda kwa Yairo.
Because Jesus was going to Jairus.
Maana Yesu anaenda kwa yule aliyemuita.
Jesus was going to the one who called him.
Bwana Yesu apewe sifa.
Glory be to Jesus.
Lakini katikati ya safari, mama ndani ya moyo wake, mama ndani ya imani yake, akawa anasema,
During the way, that woman in her own heart, that woman in her faith, he was saying in her heart
leo kama Yesu anapita hapa, leo kama Yesu anapita njia hii, leo kama Yesu anapita kweli, sitabaki jinsi nilivyo.
that today, if Jesus is going to pass here, today, if Jesus is going to use this way, today, if Jesus is going to pass your house, I will not remain the same way.
Ndani ya moyo wake anasema, maandiko imesema alikuwa amesema ndani ya moyo wake, mimi sitaki Yesu aniwekee mkono, mimi sitaki Yesu aniguse, nataka tu nipenye, kama nitagusa pindo la vazi lake, mimi tatizo langu litakuwa limeniondokea.
In his own heart, she's saying, the scripture said, she had said in her heart that I don't want Jesus to lay my hand. I don't want that Jesus to touch me. I just want that I may go. If I will touch the hem of his cloth, and my problems are going to be over.
Imani yangu ni kwamba leo kwa hii ibada sitatoka na matatizo yangu, sitatoka jinsi nilivyoingia, sitatoka na msiba wangu, sitatoka kama wengine.
My faith is that today in this service, there's somebody, we are not coming out. I have not come the way I came in. I will not come in with my money. I have not come out with other people.
Wajua watu wote walikuwa wanamgusangusa Yesu, mpaka wanafunzi wanamgusangusa Yesu.
Do you know people, many people are touching Jesus. Even the disciples were touching Jesus.
Yairo mwenyewe amepatiwa appointment.
Jairus has had an appointment.
Yesu anaenda kwa Yairo, lakini mama ameamua leo kama Yesu anapita hapa, leo kama Yesu ako kwa ibada hii, leo kama Yesu ako kwa haya madhabahu, sitarudi nyumbani na matatizo yangu, sitarudi nyumbani na msiba wangu, sitarudi nyumbani na mateso yangu, sitarudi nyumbani jinsi nilivyoingia, sitarudi nyumbani kama nilivyoingia.
Jesus is going to the house of Jairus. But the woman has decided that today, if Jesus is going to use this today, if Jesus is in this service today, if Jesus is in this altar, I will not go at home with my problem. I will not go at home with my trouble. I will not go home with my trouble. I will not go home the way I came in. I will not go home the same way I came in.
Na wacha nikushangaze,
Let me amaze you.
inaweza kuwa huu ndio mkutano wa kwanza wa huyu mama kuhudhuria
It could be maybe this is the first meeting of this woman attending
wa Yesu.
the meeting of Jesus.
Inaweza kuwa huu ndio mkutano wa kwanza Yesu, huyu mwanamke kukaribia mahali Yesu yupo.
It could be maybe this was the first meeting of this woman getting closer where Jesus is.
Maana mwanamke
Because this woman,
Yesu anamuita my, ukisoma Biblia ya Kisungu anamuita my daughter.
when you read the English Bible, is calling him my daughter.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise be the name of Jesus.
Yesu hawezi akakuita my daughter
Jesus cannot call you a daughter or even a son
ama my son kama hakuna mahali mko na relationship.
if there is nowhere you have a relationship with him.
Hii inaonyesha huyu mama alikuwa ni Myahudi.
This shows that this woman was a Judah.
Hata kama alikuwa hajawahi hudhuria mkutano wa Yesu,
Even if she has never attended the meeting of Jesus, but she was a Judah.
lakini alikuwa ni Myahudi. Bwana Yesu apewe sifa.
Praise be the name of Jesus.
Huyu mama alikuwa amepata mafundisho ya Musa
This woman, she had gotten the teaching from Moses.
ambayo yalikuwa yanawatenga wanawake
That was a meeting that we used to despise,
ambao walikuwa na hali kama yake kuhudhuria ibada kanisani.
that had the same situation like us in attending the service in the church.
Mafundisho ambayo yalikuwa yanawatenga wanawake wenye tatizo kama lake kupita mbele ya wanaume.
The doctrine that used to separate women, the woman who had a problem like her, that they may get closer to the men.
Tatizo lake lilikuwa linamnyima nafasi ya kukaribia pastor.
A problem, it is to get a position to get closer to the pastor.
Mtu mwenye tatizo la kutokwa na damu
A person who had a problem with bleeding, he was not allowed to go to the altar.
hakuruhusiwa kwenda kwa madhabahu, hakuruhusiwa kushika chochote cha madhabahuni, hakuruhusiwa kusalimiana na mtu.
He was not allowed to touch anything from the altar. He was not supposed to say hi to anyone.
Angekusalimia ungekuwa najisi,
They will teach you, they will defile you.
angekusalimia hata wewe ungetengwa na ibada.
They will greet you, you will be defiled.
Kwa hivyo maisha ya huyu mama, aliishi maisha ya mateso kweli.
So the life of this woman, he lived a miserable life.
Maisha ya huyu mama, alitaabika miaka mingi, watu walimtenga kwa sababu ya tatizo lake.
The life of this woman, he lived in a troubled life. People used to separate themselves because of a problem.
Alijaribu awezavyo, akaenda kwa matibabu, akaenda kwa madaktari, akaenda kwa waganga, lakini watu walikuwa wanajiepusha naye kwa sababu ya tatizo lake.
He tried the way he could. He went for the treatment. He went to the doctor. He went to the witch doctor. But the people separate themselves from her because of a situation.
Hasa watu wa dini hawangependa kumkaribia, maana wakimkaribia atawaharibia ibada yao.
More so the people of religion, they will not love to get closer to her, because getting closer to her, they will defile them.
Yaani tatizo la mama lilimtenga na watu wa familia, lilimtenga na watu wa kanisani, lilimtenga na watu ambao wanaweza msaidia, lilimtenga mpaka na familia yake.
The problem of that woman, it separated her with the family. It separated her from the church. It separated her from the people who could help her. Separated her with the family.
Maana maandiko yamesema alitokwa na damu muda wa miaka 12.
Because the scripture is saying she bleeded for 12 years.
Miaka 12 akiteseka, akitokwa na damu mtiririko.
For 12 years she was bleeding. While she was in suffering, she was bleeding.
Uhai ulikuwa unamtoka,
She was bleeding.
uhai ulikuwa unamtoka.
Life was coming out of her life.
Alikuwa anakufa polepole, maana damu ndiyo uhai.
She was dying. Because the blood that is life, when it comes out, it means life is coming out.
Inapotoka ni uhai unatoka. Lakini mama alijikasa, mama aliamini ya kwamba mbingu siku moja zitatumana kwa sababu yangu.
But that woman made herself, that woman believed that the heaven one day they are going to send somebody because of I know that maybe there's a problem.
Mimi najua pengine kuna tatizo limekusumbua kwa miaka mingi, umeombewa miaka mingi, umetabiriwa miaka mingi, umefunga miaka mingi, umeamini miaka mingi.
It is disturbing you for so many years. You've been prayed on for so many years. They are prophesying for you. You have fasted for so long. You have believed for so long.
Naomba leo hii na mfungo huu Bwana atumane kwa ajili yako, Bwana atumane kwa sababu yako.
I believe that today and in this fasting, may the Lord send somebody because of you. May the Lord send somebody because of you.
Naomba ndani ya ibada hii, inua imani yako ya kwamba sitarudi jinsi nilivyoingia, ya kwamba sitatoka jinsi nilivyoingia.
I pray in this service, lift up your faith that I will not go the same way, that I will not come out the same way I came.
Maisha yangu ndani ya mwaka huu wa mvua ya neema yanabadilika, yaani imani ambayo ni sugu.
My life in this year, the grace of grace, it is changing. A faith that is a fearless faith.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Na mama alikuwa anajua kabisa
And this woman really knew
kwa huo umati hawezi akapata nafasi ya kumfikia Master, hawezi akafikia hata nafasi ya kufikia Yesu, maana amewekwa gadi, amelindwa.
that in that gathering, she cannot get a chance. The chance to she could not get a chance to get to Jesus because she was guarded.
Petero mwenyewe anaulizwa swali.
Maybe she was asking herself.
Petero anaulizwa swali.
Peter was being asked that question.
Yesu anasema nani amenigusa?
And Jesus is asking, who touched me?
Maana nasikia nguvu zimenitoka.
Because I feel like power has come out of me.
Anamwambia endelea kuhubiri bwana.
He's telling him, continue preaching, let us go.
Twende. Hauoni jinsi makutano wanavyokusonga songa?
Don't you see the way people have gathered?
Tena wewe unauliza nani amenigusa?
And you are asking about who is touching you.
Yesu akasema kuna mtu amenigusa.
And Jesus said that somebody has touched me.
Walikuwa wanamsonga songa,
The gathering were pushing Jesus.
walikuwa wanamgusa ngusa, lakini vile mama aliyongusa vazi
They were touching Jesus. But the way the woman touched the hem of Jesus
kutoka ndani ya moyo wake,
inside her own heart,
huo mguso uli withdraw nguvu kutoka mbinguni.
that touch withdrew the power from heaven.
Nimeambia Mungu,
I have told the Lord,
Tumekuwa na mifungo mingi,
We've been having so many fasting and praying.
tumekuwa na maombi mingi,
We have been having a lot of prayers.
lakini haya maombi yawe na munguso wa kitofauti.
But these prayers that we are having, let it have a touch, a different touch.
Haya maombi yawe na majibu ya kitofauti.
That these prayers that we pray, let it have a different answer.
Haya maombi yakomeshe matatizo sungu katika maisha ya mtu.
That these prayers, that it may bring a stop to every troublous problem.
Haya maombi yabadilishie mtu historia.
That the prayers may change somebody's history.
Mama alijulikana, yule mama anayetokwa na damu,
A woman was known, that mama who is bleeding.
tatizo lake lilimpatia identity.
Her problem, it gave her identity.
Tatizo lake lilimpatia jina.
Her problem, it gave her a name.
Alijulikana kama yule mama mwenye tatizo la kutokwa na damu.
She was known as a mother who had a problem of bleeding.
Lakini kwa haya maombi, kwa huu mlima wa siku 40, naomba kubadilishia identity, naomba kubadilishia jina, ukubadilishia historia.
But in these prayers, and in this mountain of 40 days, I pray that may the Lord change your identity. I pray that may the Lord change your name. That he may change your history.
Huu mfungo ubadilishe vile watu wamekuzoea.
That this fasting, it may change the way people are used to you.
Huu mfungo ubadilishe vile watu wamekubandika jina.
That this fasting may change the way people have named you.
Huu mfungo ukubadilishie maisha katika damu ya mwanakondoo.
That this fasting may change your life in the mighty blood of the Lamb.
Akitoka nyumbani mama
When he came out of a house, he's wondering how is it going to be.
anashindwa itakuwa namna gani, maana najua wanaume wapo
Because I know there are men around and the laws of Moses, they are stopping me to get closer to the men.
na sheria za Musa zinanizuia kupita mbele ya wanaume. Sheria za Musa zinanizuia kushika mtu.
The laws of Moses, they are stopping me from touching anyone.
Tatizo langu linajulikana na kila mtu.
My problem, it is known by everyone.
Wakiniona kwa mbali watajua ni yule mama ako na tatizo la kutokwa na damu.
When they see me at afar, they will know that I am the one, that I have a problem of bleeding.
Nataka uone vile mama alivyokuwa ameasimia kutoka ndani ya moyo.
I want you to see how the woman just decided in her own heart.
Maana amechokeshwa na msiba, amechokeshwa na tatizo lake, amechokeshwa na shida yake.
Because the mama was suffering. She is tired of a problem. She is tired of a problem.
Lakini kama Yesu yuko kwa huu mkutano,
But if Jesus was in that meeting,
sitarudi nyumbani jinsi nilivyotoka.
I would not go back home the same way I left.
Sitarudi nyumbani na mzigo na msiba wangu.
I will not go home with my trouble.
Sitarudi nyumbani na mateso yangu.
I will not return home with my trouble.
Sitarudi nyumbani na magonjwa yangu.
I will not return home with my sickness.
Sitarudi nyumbani na hali yangu.
I will not return home with my situation.
Anaongea na moyo, anaongea kutoka ndani ya moyo.
He is talking in her own heart. He is speaking from her heart.
Lakini resistance ile iko ya halisia, ile iko mbele ya watu, ile inaonekana na macho ya kawaida, imesimama kama mlima, imesimama kama kizuizi.
But resistance, the resistance that was there, the resistance that is before people, the resistance that is seen with the bare eye, it is standing like a mountain. It stood up like a boundary.
Makusanyiko wamejaa.
The gathering was full. The place was full.
Yesu ako na mission.
And Jesus had a mission.
Anaenda kwa mtu ambaye mtoto yuko katika hali ya kufa.
He's going to a person that the child is in a critical condition.
Ai. Na mama yuko pale.
And the woman is there.
Anasema nikipitwa na hii,
He's saying, when Jesus, I am passed with this, I don't know when again I am going to get a chance like this.
sijui ni lini tena nitafikia nafasi kama hii. Kama huu mfungo hautabadilisha maisha yangu, sijui ni mfungo mwingine gani, sijui ni maombi mengine gani, sijui ni huduma nyingine gani, nitajitoa vile nimejitoa.
If this prayer and fasting, it is not going to change my life. I don't know what fasting, I don't know what kind of prayer is. I don't know what ministry. I am going to devote myself the way I devote.
Kama maisha yangu yatabaki ya kawaida.
If my life will remain the same.
Ndani ya moyo wake anasema najua Mungu raundi hii ametumana kwa sababu yangu.
In her own heart, she's saying that I know the Lord this round, he has sent somebody because of myself.
Yesu anaenda kwa Yairo, lakini mimi najua hii safari ni Mungu ametumana.
Jesus is going to the house of Jairus, but I know that this journey is the Lord who has sent somebody.
Najua hii sauti ni ya Mungu.
I know that this voice is the voice of God.
Mungu anapoongea, anaongea ili ayabadilishe maisha yako.
The way the Lord speaks, he is speaking that he may change my life.
Mungu anapotembea, anatembea ili ayabadilishe maisha yako.
When the Lord is walking, he walks that he may change your life.
Mungu hawezi akaongea na maisha yako yakabaki ya kawaida.
The Lord And your life will remain the same.
Mungu hawezi akatumana na maisha yako yakabaki ya kawaida.
The Lord cannot send somebody and your life to remain the same.
Kama Mungu ametumana, kama Mungu ameongea, lazima maisha yako yakubaliane na sauti ya Bwana, yakubaliane na ujumbe wa Bwana, yakubaliane na neno la Bwana.
If the Lord has sent someone, if the Lord has spoken, your life is a must for it to command the voice of God, for it to decide the voice of God, that it may come closer to the voice.
Mama anasema Yesu anaenda kwa Yairo, lakini mimi najua hii safari Mungu ametumana kwa ajili ya maisha yangu.
This woman is saying, Jesus is going to Jairus, but I know that this journey, the Lord has sent someone because of my life, that this fasting, the Lord has sent someone, the Lord has spoken, the Lord has commanded that people should pray, people should fast because of my life.
Huu mfungo Mungu ametumana, Mungu ameongea, Mungu ameamurisha watu waombe, watu wafunge kwa sababu ya maisha yangu. Pigia Bwana Yesu makofi.
Give a hands of applause to Jesus.
Yaani imani ni kitu mzuri.
Faith is a good thing.
Mimi najua umekuwa ukimwamini Mungu,
I know that you've been believing in God,
lakini bado mambo yamekuwa yakikuinukia.
but still things are not working the same way you want them.
Nimekuja nikwambie, usife moyo, usikate tamaa.
I came here to tell you, do not lose your heart. Do not lose hope.
Mungu ambaye unamwamini, Mungu ambaye unamuita, Mungu ambaye unamtafuta, huyo Mungu atakujibu katika jina la Yesu.
Our God, the God that you believe, God, our God that you call, our God, the God that you look, the God is going to answer you in the name of Jesus.
Maandiko yamesema hivi,
The scripture is saying this,
mama akasema ndani ya moyo wake, mimi nataka nipenye,
that this woman said that in our own hearts, I want to go,
ninguse pindo la vazi lake na msiba wangu uniondokee.
that I may touch the hem of his cloth, and my trouble will go away from me.
Na unajua watu walikuwa wamejaa.
And you know that was a squeeze place.
Hali ya mama ni mbaya kiasi ya kwamba anatoa harufu.
The situation of that woman was very bad.
Akipita karibu na wewe, watu wanasema hapa kuna harufu.
That extent that she was smelling when she passed through you. They will say there is a bad smell.
Nini hiyo? Wakiangalia wanaona ni yule mama.
When they look around, they see the woman.
Kwa sababu uko smart sana.
Because you are very smart,
Umejipiga kafafi mkasuri.
you have spread yourself a good perfume.
Hautaki uharibiwe hewa.
You do not want it to go away.
Unatoka pande hiyo.
You just go the other side.
Maana yule mama mwenye tatizo ako karibu.
Because the woman with the problem is near you.
Yule ambaye anatoa harufu ako karibu.
The one who smells is near you.
Unatoka.
You go away from her.
Anapotoka mama anapenya kidogo.
When that woman got, they go.
Maana ndani ya moyo wake amesema enough is enough.
Because inside her heart, they have said, enough is enough.
Leo ni leo.
Today is today.
Lazima nitoke na muujiza.
I have to come out with my blessing.
Lazima nitoke na uponyaji.
I have to come out with my miracle.
Sitakubali wanivunje moyo.
I will not accept that they may get close.
Sitakubali wanikatishe tamaa.
I may not allow that they may take away my hope.
Sitakubali wanisuie.
I will not allow that they may stop me.
Hata wakinizuia nitapenya.
Even when they stop me, I will go.
Hata wakinizuia nitasukuma.
Even when they stop me, I will push harder.
Hata wakinizuia nitaendelea mbele.
Even when they stop me, I will continue forward.
Yaani ameamua kutoka ndani ya moyo wake,
This woman had decided in her own heart,
hata ruhusu kitu chochote kimkatishe tamaa.
she will not allow anything to make her lose hope.
Hata ruhusu kitu chochote kimsuie kufika mahali Yesu yupo.
She will not allow anything to stop her. Stop her where Jesus is.
Ako na harufu mbaya, ni kweli.
She has a bad smell, yes, it's true.
Anaendelea kutoa damu hata saa hii,
Still bleeding even right now.
lakini anapenya katikati ya watu, anasukuma katikati ya watu, maana ameamua akikubaliana na sauti ya adui inayomwambia wewe ni mwanamke unayetokwa na damu, hauruhusiwi kupita mbele ya wanaume, hauruhusiwi kupita kwenda kwa kuhani, hauruhusiwi kupita kufikia pasta.
But she is peeping around the people. She is passing through the people because she has decided that when he had the voice of the enemy, the voice that is telling that you are a woman that is bleeding, you are not allowed to pass through the men. You are not allowed to go around the priest. You are not allowed to get closer to the pastor.
Sauti ni kweli inaongea, lakini imani inasema leo natoka na muujiza, leo natoka na uponyaji, leo natoka na ndoa, leo natoka na kazi.
The voice, yes, is true, is speaking. But the faith, it is saying today, I am coming out today. I am coming out with healing today. I am coming out today. I am coming out with a job.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise be the name of the Jesus.
Maandiko yanasema mama akapenya.
The scripture says the mama went through.
Tena Biblia imesema aliingia kwa nyuma.
And the scripture says he went with the behind.
Alikuwa anajua akipita mbele
She knew when she went before everyone else.
wale mambauza
Those the guards, the bodyguards will stop her.
watamzuia, watamtoa.
They will take her away from that place.
Tena watamtoa na mstari,
And they will take her away.
watamtoa na maandiko.
They will take her away with the scriptures.
Watamwambia Musa alisema mwanamke kama wewe haufai kukaribia mkutano.
They will tell her, Moses said that a woman like you, you are not supposed to get closer to the meeting.
Na Yesu, Jesus, Yesu anaenda kinyume cha mama.
And Jesus is going against that woman.
Yesu anasonga mbele
Jesus is moving forward, going to the house of Jairus.
kuelekea kwa Yairo. Mama anataka kumfikia,
And the woman wants to get closer to Jesus.
lakini Yesu anasonga.
But Jesus is moving forward.
Watu wale wengine wote walioponywa na Yesu,
And everyone else that was healed by Jesus,
Yesu mwenyewe ndiye aliyekuwa anaenda kwao.
Jesus himself is the one who was going to them.
Yesu anaenda kwao,
Jesus was going to the people that were sick.
anawaponya,
He heals the sick.
anawafufua kama ni wafu.
He raised even the ones who are dead.
Yesu mwenyewe anaenda kwao.
Jesus himself goes to them.
Lakini kwa kesi ya mama, Yesu haendi kwa mama, anaenda kwingine.
But to the case of this woman, Jesus does not go to this woman. He's going somewhere else.
Lakini mama anasema hii nafasi sitaiachilia.
But this woman is saying that this chance of God, I will not leave it this way. No.
Mimi sijui kama unaona imani ya huyu mama.
I don't know if you're seeing the faith of this woman.
Yesu anaenda kinyume na yeye.
Jesus is going against her.
Anasonga akielekea kwa Yairo.
He moves forward, going to the house of Jairus.
Kuna vifungo na vizuizi vingi vinavyozuia mama.
There are boundaries and obstacles that are hindering this woman.
Lakini mama amesema
But this woman has said, but in this service, not tomorrow, it is today, I am coming out with a miracle.
kwa hii ibada, sio kesho, ni leo natoka na muujiza. Na maandiko yanasema mtu anayemwendea Mungu
And the scripture is saying to the person who goes to before the Lord, he needs to have faith that
anastahili kuwa na imani ya kwamba yeye ni Mungu ambaye anawapatia thawabu wale wanaomuendea.
he is God, God that he gives a reward to anyone who goes to him.
Yaani unastahili kuwa na uhakika ya kwamba kwa Mungu hautatoka kama ulivyotoka kwa mganga, kama ulivyotoka kwa daktari.
You have to have an assurance that to our God, you are coming out. You will not come the way you came out. The same way you came out to the doctor.
Hautaendea mbele, hautaenda kuponea mbele mbele.
You will not go to be healed after the fight of assurance.
Imani ya uhakika, na ndiyo mama ako nayo.
That is the faith that the woman had.
Hajawahi hudhuria mkutano mwingine wa Yesu.
Never attended any other meeting of Jesus.
Huu ni mkutano wake wa kwanza.
This was her first meeting.
Petero wamekuwa na Yesu siku zote,
Peter was with Jesus all the time.
wamekuwa akimunguzanguza Yesu siku zote.
They were touching Jesus every time.
Lakini mama amesema nikingusa vazi lake,
But this woman has said, when I touched the hem of his cloth,
na hakika alipongusa vazi, maandiko inasema nguvu ikamtoka Yesu, ikamponya mama mara hiyo, damu zake zikakauka, msiba wake ukamuondokea, na nguvu ya Mungu ikamrusha, ikamwangusha kando.
and the way she touched the hem of the cloth, the scripture is saying, the power came out of Jesus and it healed that woman immediately. And she stopped bleeding. And the trouble went away from her. The power of God, it touched her.
Yesu akangeuka akaanza kuuliza, nani amenigusa?
And Jesus turned around and he started asking, who touched me?
Makutano wakasema, Petero akiwa wa kwanza, je, hauoni vile watu waliokusonga songa?
And the gathering said, when Peter was the first person saying, don't you see the way there is a big crowd?
Unaulizaje nani amenigusa?
Why are you asking Who touched me?
Yesu akasema hapana, kuna mtu amenigusa, maana nimesikia nguvu imenitoka.
Jesus said, no, somebody who touched me, because I felt power coming out of me.
Yule mama akanjua sasa kwisha.
And that mama knew that everything is over.
Ile kitu sikuwa nataka ijulikane, sasa ndio imejulikana.
The thing that I did not want it to be known, it has been known.
Sasa kama Yesu mwenyewe anauliza nani amemgusa,
And if Jesus is asking who touched him,
na sheria ya Musa ni kwamba mwanamke kama mimi sistahili kungusa mpako mafuta, sistahili kungusa watumishi,
and the laws of Moses is that a woman like God, I'm not supposed to touch the anointed one of God. I'm not supposed to touch the priest of God.
maana kama nitawangusa kulingana na sheria za Musa watahesabiwa kwamba wao ni najis.
Because if I'm going to touch them, according to the laws of Moses, they will be counted as defiled men.
Kwa hivyo ni kama nimeharibu mission ya Yesu, ni kama nimejiaibisha mbele za makutano.
It is the way I have destroyed the mission of Jesus. I have just shamed myself before the gathering.
Ndani yake akaingiwa na hofu,
In her heart, she was afraid.
akaingiwa na uoga.
She got afraid.
Maandiko inasema akaingiwa na hofu, akaanza kutetemeka, anajiuliza sasa kama imejulikana itakuwa namna gani?
The scripture is saying she had a lot of fear. She started shivering, asking herself questions. Now if it's known, how is it going to?
Kama Yesu amejua itakuwa namna gani?
If Jesus has known, how is he going to?
Kama anauliza si atanijua tu.
If he's asking, how is going to know me?
Mama akajitokeza,
And that woman showed herself.
lakini hukumu ilikuwa ni moja.
But the thing that was this,
Angalipigwa na mawe
he will be stoned to death
kwa sababu ya kitendo ambacho amekifanya,
because of the thing that she had done.
ama angetengwa
Or maybe he will be placed somewhere else away from for 7 days.
kwa siku 7, na pia Yesu angesimamisha mkutano,
And Jesus will stop that meeting
maana hawezi enda kwa huduma akiwa najis.
because he could not go to a meeting when he was defiled.
Mama anatetemeka,
The woman was shivering.
anaogopa.
She is afraid.
Lakini Yesu ni mzuri.
But Jesus is a good God.
Mama akajitokeza, maandiko yanasema akaelezea story yote.
And the woman appeared. The scripture is saying, he told everyone about her story.
Na kwa sababu Yesu aliguswa na imani ya mama,
And because Jesus was touched by the faith of that woman,
naona alimpatia nafasi atoe testimony.
I saw that he gave them the permission to give a testimony.
Akaelezea mateso ya miaka 12,
He told everyone about the suffering of the 12 years, the way she had a lot of, and it finished from the doctors, the way people separated themselves from her, the way she got bankrupt, the way she has become somebody does not have anything.
vile alivyokuwa na mali na ikaisha kwa madaktari, vile alivyotengwa na watu, vile alivyofilisika, vile amekuwa mtu ambaye hana chochote, ameteseka miaka 12.
She has suffered for 12 years.
Akaelezea hiyo historia.
And she told everyone about her story.
Yesu akamwangalia, akamwambia, my daughter, imani yako imekuponya, nenda zako na usiwe tena msiba wako.
And Jesus looked at her and she told her daughter, your faith has healed you. Go now and do not be in trouble.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the name of Jesus.
Imani ambayo ilikausha
The faith that it took away
tatizo la miaka 12 baada ya kukutana na Yesu mara ya kwanza.
the problem of 12 years after meeting Jesus for the first time.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the name of Jesus.
Alafu Yesu anaendelea na baada ya hapo anaenda kwa Yairo.
And after that, Jesus went to the house of Jairus.
Lakini mama anaenda nyumbani na testimony.
But this woman went home with a testimony.
Mama anaenda nyumbani na muujiza.
This woman went home with a miracle.
Mama anaenda nyumbani mtu aliyeponywa.
This woman goes home as a healed person.
Mama anaenda nyumbani kushuhudia.
This woman goes home to testify.
Natangaza katika jina la Yesu.
I declare in the mighty name of Jesus.
Sijui tatizo lako ni la muda gani.
I don't know what kind of a problem you have.
Sijui umegharamika kiasi gani.
I don't know in what way you pay the price.
Sijui umechekelewa kiasi gani.
I don't know how much more people have laughed at you.
Sijui umedharauliwa kwa muda gani.
I don't know for how long they've despised you.
Natangaza mbingu isimamishe tatizo lako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
I declare, may the heavens stop that problem by the authority of the name of Jesus.
Natangaza mbingu isimamishe tatizo lako.
I declare that the heavens will
Natangaza hali yako ikauke mara moja.
that your situation will dry up, that you will come out while you
Natangaza utoke ukiwa mzima.
Na kuunganisha na kazi, na kuunganisha na muujiza, na kuunganisha na majibu yako, na kuunganisha na hiyo ndoa.
Are well. I connect you with a job. I connect you with a miracle. I connect you with your answer. I connect you with the marriage.
Natangaza kwa damu ya mwanakondoo ndani ya hii ibada, toka ukashuhudie, toka ukashuhudie, toka ukakutane na muujiza, toka ukakutane na hiyo tenda, toka ukakutane na hiyo ndoa katika jina la Yesu aliye hai.
I declare in the mighty blood of the Lamb, in this service, come out and go and testify. Come out and testify and go. Come out and the miracle. Come out and meet with that tent. Come out and meet with that marriage. In the mighty name of Jesus.
Natangaza juu ya kila anga ambayo imekufunga, ambayo imekuzuia, ambayo imekugandamiza, kwa jina la Yesu.
I declare that every realm that has bounded, everyone that has stopped, every realm that has stopped, in the mighty name of Jesus, this voice is of the Lord.
Sauti hii ya Bwana amenituma kwako nikwambie hautatoka na msiba wako, nikwambie hautatoka na tatizo lako, nikwambie hautatoka jinsi ulioingia.
He has sent me to you that I should tell you, you will not come out with your trouble. That I should tell you, you will not come out with your problem. That I should tell you, you will not come out the same way you came in.
Kama umejikomiti kwa maombi ya mfungo huu, kama umejikomiti kwa ibada hii, kama umejikomiti kwa madhabahu ya Bwana, natangaza kwako kama ilivyotokea kwa mama, natangaza kwako kama ilivyotokea kwa mama, Bwana akuondolee msiba wako, Bwana akuondolee tatizo lako, Bwana akuondolee ghadhabu ambayo umekuwa nayo, Bwana akupiganie mbele za maadui.
If you have committed yourself in the prayers of fasting, if you have committed yourself in this service, if you have committed yourself in the altar of the Lord, I declare to you, just the way it happened to that mother, I declare to you, just the way it happened to the mother, may the Lord take away your trouble. May the Lord take away your problem. May the Lord take you the anger that you may have. May the Lord fight for you before your enemies.
Wakati mwingine unapitia situation mpaka unashindwa nitasemaje na nimeokoka.
Some other time you're passing through stress. You're wondering, how will I speak and I am saved?
Unapitia kwa hali mpaka unashindwa utajielezaje wakati umekuwa kwa ibada miaka hii yote, wakati umekuwa kwa mfungo kila mfungo.
You are passing through a situation. You are wondering, how are you going to talk about it while you've been in the service for so long, while you've been fasting for every fast?
Natangaza aibu yako, Bwana wa majeshi aiondoe leo.
I declare that your shame, the Lord of all hosts will take it away.
Natangaza matatizo yako, Bwana ayaondoe leo.
I speak that your troubles, may the Lord take them away.
Natangaza utoke na testimony, na ushuhuda, na ushuhuda kwa jina la Yesu aliye hai.
I speak that it may come out with a testimony, with a testimony, with a testimony in the name of Jesus who lives.
Wanasema ameombewa kila siku, ameombewa kila ibada, ameombewa kila mwaka, na hapati, na ashindi, na haonekani.
They say that we pray, that we pray for every year, and does not win, is not seen.
Natangaza mbingu ikufike na utukufu.
I declare the heaven that it may clothe you in glory.
Natangaza mbingu ikuandalie muujiza.
I declare the heaven may prepare miracle for you.
Natangaza Bwana akutoe kwa tatizo, akutoe kwa shida yako katika jina la Yesu.
I declare the Lord may take you out of the problem, may take you out of the problem in the name of Jesus.
Nimesoma maandiko kuhusu wana wa Gibeoni
I have read the scripture about the sons of Gibeon.
waliposikia habari za Joshua na Mungu wa mbinguni, vile Joshua wamepiga mji wa Hai, vile Joshua wamepiga mji wa Jericho, vile Joshua wamepiga wafalme wa Amori,
When they heard about the message of Joshua, the God of the way Joshua has beaten the city of Ai, he has beaten the city of Jericho, fought the kings of Amorites, and they were afraid.
wakaongopa, wakasema nataka huyo Mungu wa Joshua, nataka tujiunganishe na Mungu wa Joshua.
And they said, I want that same God of Joshua. I want to connect myself with the God of Joshua.
Wakaenda
And they went
wakatuma wajumbe waende kwa Joshua kwa ila
and they sent the messengers that they may go to Joshua, that they may go to Healer,
waende wakafanye maangano na Joshua,
that they may go and have a covenant with Joshua.
wakamdanganye Joshua.
And they lied to Joshua.
Na wakaenda wakamwambia, sisi tumetoka mbali sana,
And they went and told him, we have come from a very far place,
lakini tumesikia habari za Mungu wenu.
but we have heard the message of your God.
Hii safari unayoiona ni ya siku 3.
This journey you're seeing here is a 3-day journey.
Hii mikate ambayo unaiona tuliichukua ikiwa fresh, lakini saa hii imekauka.
The thing that you're seeing here, we brought them while it was fresh, but right now it's dried up.
Hizi viriba za maji tulitoka nazo zikiwa mpya, lakini saa hii zimechakaa.
Even the jerrycans of water, we came with them while they were new. But right now they are not good.
Haya mavazi yetu yalikuwa mpya, lakini angalia yanararuka raruka.
Our clothes that we are putting on, they were so good clothes. But look at the way they are tattered.
Maana tumetoka mbali, mtumishi wa Mungu.
Because we have come from far.
Tumesikia habari zako, tumekuja tujiunganishe na wewe, tumekuja tukupatie mkono wa sapoti, tumekuja tujiunge na Israeli.
We have heard about your news. We have come that we may connect ourselves with you. That we may come to give you a hand of support. We have come that we may connect with Israel.
Joshua akauliza, lakini nyinyi si mlitoka hapa hapa karibu?
And Joshua asked them, are you not the people that come from a very near place?
Wakasema hapana, mtumishi wa Mungu, sisi tumetoka mbali, lakini tumesikia habari zako na Mungu wenu, tumekuja kujiunga na nyinyi.
They said, no, servant of God, we have come from a very far place. But we have heard about your message and about your God. We have come that we may connect with you.
Joshua bila kuuliza Mungu
Joshua, without asking the Lord
na bila kupata ufunuo,
and without him having a revelation,
akafanya maangano na wana wa Gibeoni.
he made a covenant with the children of Gibeon.
Alafu mfalme wa Jerusalem
And the king of Jerusalem,
alipopata habari
when he found the news that there are people
ya kwamba kuna watu wamejiunganisha na Joshua na Mungu wa Joshua,
have connected themselves with Joshua, with the God of Joshua,
wakaingiwa na roho ya wivu,
they had a spirit of jealousy.
wakasema tutatoka tuwamalize.
And they said, you are going to come out and kill them.
Haiwezekani mwende mkasupport,
It is impossible for you to go and support.
mwende mkasimame na Joshua na nyinyi majirani zetu.
To go and support. We did the Joshua and I'm your neighbors.
Wakawainukia, na sio mfalme wa Jerusalem peke yake, akaenda akacreate,
And they raised against them. And not just the king of Jerusalem. They went and created.
akaongea na wafalme wengine watano
He went and spoke with other 5 kings that they may connect with them, that they may get the support, that he may forego and fought Gibeon, because Gibeon,
waungane na yeye, wampatie support, akapige Gibeoni, kwa sababu Gibeoni wamejiunganisha na Joshua, wamejiunganisha na madhabahu ya Mungu wa mbinguni.
they have made a covenant with Joshua, have connected themselves with the altar of our God.
Wakasema tutaenda kuwamaliza,
And they said, you are going to finish them off.
tutaenda kuwafutilia mbali.
We are going to rout them away.
Lakini wana wa Gibeoni
But the children of Gibeon,
walipojua kile kimepangwa,
when they heard what was planned,
wakatumana kwa Joshua,
they sent somebody to Joshua.
wakamwambia usikawie kuja kwetu,
And they told him, do not take long coming to us.
kuja upesi, maana maadui wameungana.
Come very fast, because the enemies have gathered.
Kuja upesi, maana wameingiwa na wivu, maana tumejiunga na nyinyi, maana tumejiunga na Mungu wenu.
Come very early, because the spirit of jealousy is over them. Because we have made a covenant with you. Because we have made a covenant with God.
Kuja upesi tusaidie.
Come and help us.
Joshua akasema,
And Joshua said,
kama wamewainukia wa Gibeoni,
if the Gibeons have raised against you, we are coming down today and even not tomorrow.
tunashuka leo hata si kesho. Usiku huo Biblia inasema Joshua wakashuka ghafla.
That same, same night, the scripture is saying Joshua went down.
Natangaza juu ya kila adui wa maisha yako
I declare to every enemy of your life,
anayekupiga vita kwa sababu umejiunga na madhabahu ya Mungu, anayekupiga vita kwa sababu umeokoka, anayekupiga vita kwa sababu umedikilia kusonga mbele na maombi, kila roho ambao zinajikusanya sikuzuie kupenya, sikuzuie kuendelea, sikuzuie kufanikiwa.
any enemy that has fought your life because you've connected yourself with the altar of God, anyone that is fighting you because you're saved, anyone that has declared battles because you've declared fast, every spirit that have gathered, they may stop you from breaking through, that they may stop you from going on, they may stop you from prospering.
Mungu wa mbinguni mwenye uweza wote, aliyenyesha mvua ya mawe, apigane na adui zako, apigane na adui zako, apigane na adui zako katika jina la Yesu aliye hai.
The Lord of heaven, the Lord of all power, the one who reigned the rain of hailstorm, that he may fight with your enemy, that he may fight with your enemy, that he may fight with your enemy. In the mighty name of Jesus who lives.
Nafurahia maandiko,
I am so much happy with the scripture.
nafurahishwa na Mungu wa mbinguni.
The Lord is making me happy.
Mungu akaiona imani ya Wagibeoni.
And the Lord saw the faith of the Gibeons.
Walienda kwa hila kwa Joshua,
They went to healer to Joshua.
walimdanganya Joshua ili wajiunganishe na yeye, lakini Mungu akaona imani ya hao watu,
They lied to Joshua. They may connect and have a covenant with them. But our God, he saw the faith of these people.
akasema hata kama walidanganya, lakini mradi walijiunganisha na Joshua na Mungu wa Israeli, hao nitawatetea.
And he said, even if they lied, but so long as they connected themselves with Joshua, they connected themselves with the God of Israel, I am Going to fight for them.
Nimekuja nikwambie, mbingu itatumana.
I have come to tell you, the heavens is going to send someone.
Mungu atakupigania.
Our God is going to fight for you.
Mungu atakutetea.
Our God is going to fight for you.
Mungu atakupatia ushindi.
Our God is going to give you victory.
Hata kama uko na imani ndogo, hata kama unalemewa na maombi, hata kama unafunga ukifunguanga, nasema katika jina la Yesu, Mungu atakupigania.
Even if you have a little faith, even if you cannot pray, even if you always fast and break your fast, I say in the mighty name of Jesus, the Lord is going to fight for you.
Mungu atakupigania.
The Lord is going to fight for you.
Shetani asikuhubirie eti hautapokea chochote kwa sababu ulifunga nusu nusu.
Let them know enemy preach for you. I will not receive any because you have fasted.
Yesu alifunga kwa sababu yako.
Jesus fasted because of you.
Yesu alifunga siku ngapi?
How many days did Jesus fast?
Yesu alifunga 40 days.
Jesus fasted for 40 days.
Na chochote Yesu alifunga alikidedicate Kalvari kwa faida yako.
And anything that Jesus fasted for, he dedicated it at the it is own benefit.
Chochote Yesu alifanya, alifanya kwa faida yako.
Anything Jesus did, he did it for your benefit. He did it because of your benefit.
Alifanya kwa sababu yako. Alikuwa anakulipia zile siku utashindwa na maombi.
He was paying the price. The day that you not be able to fast, let not the devil lie to you.
Shetani asikudanganye akakwambia kwa sababu ulifungua siku ya 5, ukalemewa siku ya 10, siku ya 21 ukalemewa, hautapokea.
He said, because you fast, you broke your fast in the 10th day you could not fast. 21st day you could not fast. You not receive.
Yesu alikamilisha kwa sababu ya wewe haukukamilisha.
Jesus completed that because for you to complete it.
Adui atakunyang'anya, adui atakuonea.
The enemy will not snatch away from you. The enemy will not snatch away.
Yesu alilipa.
Jesus paid the price.
Yesu alilipa kwa sababu yako.
Jesus paid the price because of you.
Yesu aligharamika kwa sababu yako.
Jesus paid the price because of you.
Joshua akasema,
Joshua said,
msiwapige Wagibeoni
do not fight the Gibeons,
kwa sababu tumejikuta tulifanya agano na wao.
because we found we made a covenant with them.
Muache waishi.
Leave them so that they may live.
Tena tutoe majeshi tukawasaidie.
Let us bring out our army so that we may go and help them.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Na majeshi yalikuwa yamejitoa kupigana na hao.
And the army had devoted themselves to fight with them.
Walikuwa wameamua kuharibu kabisa Wagibeoni.
They had decided they are going to destroy the Gibeon.
Walipigana na wao mpaka jua karibu liingie.
And even the young man, the sun was about to set.
Mpaka Joshua akaongea na Bwana, akamwambia Mungu wa mbinguni, wewe lisimamaye mbele zako, naomba jua lisimame, naomba mwezi usimame, mpaka huyu mama apate ushindi wake, mpaka huyu Dauti apate ndoa yake.
Joshua spoke with the Lord. And he told the God of heaven, the one that I stand before, I pray that this sun may stand still. I pray that the moon will stand up to this mama will, up to this brother will get the marriage.
Natangaza kwa damu ya mwanakondoo, hao wanaopigana na ndoa yako, hao wanaopigana na kazi yako, hao wanaopigana na huduma yako, kama vile Joshua alivyosimamisha jua, nasimamisha maisha yao, nasimamisha maisha yao kwa jina la Yesu aliye hai, mpaka upate haki, mpaka upate haki, mpaka utendewe katika jina la Yesu aliye hai.
I declare in the mighty blood of the Lamb, to anyone who is fighting your marriage, to anyone fighting your work, to anyone fighting your ministry, just the way Joshua made the sun to stand, I may stand still their house in the mighty name of Jesus. Up to get the right, up to get the right, up something happens to you in the mighty name of Jesus.
Joshua alisimama akasema jua isimame mpaka Gibeoni wapate ukombozi, mpaka Gibeoni wapate ushindi, mpaka Gibeoni wapate ushindi.
Joshua stood still and he said, may the sun stand still. May the Gideon get saved. May the Gibeon have victory. Up to the Gideon have victory.
Natangaza upate ushindi wako.
I declare, may you get victory.
Natangaza umiliki kwa damu ya mwanakondoo.
May you possess your victory.
Natangaza upate neema ya kumiliki kila roho inayopigana na kazi zako, roho inayopigana na pesa zako, roho inayopigana na maisha yako, madhabahu ya nyumbani inayoongea inayosema haturuhusu msichana kufanikiwa, kwa ukoo yao hakuna mtu amewahi faulu.
I declare, may you get the grace to possess every spirit that is fighting your work, the spirit that is fighting your money, the spirit that is fighting your life, the altars of your place that is speaking, that is saying that we cannot allow a woman to prosper. In their family, there's no one who has ever prospered.
Natangaza mbingu ikupiganie kama vile Joshua alivyosimama.
I speak, may the heavens fight for you. Just the way Joshua, he stood firm.
Joshua inamaanisha salvation.
Joshua means salvation.
Joshua inamaanisha wokovu.
Joshua means salvation.
Joshua inamaanisha ushindi.
Joshua means victory.
Joshua akasimama
Joshua stood still
akapigana na wafalme watano.
and he fought with the fifth king.
Maandiko inasema Waisraeli wakawaua.
The scripture is saying the Israelites killed them.
Waisraeli wakawaua.
The Israelites killed them.
Waisraeli wakawaua.
The Israelites killed them.
Lakini bado wakawa wanainuka maadui.
But there's still the enemy are rising against them.
Mungu akamwambia Joshua,
And the Lord told Joshua,
Hawa nitamalizana na wao.
I am going to finish them all.
Hawa nitamalizana na wao.
I am going to deal with them.
Usiongope.
Do not be afraid.
Mbingu ikaleta support.
And the heavens brought us support.
Mbingu ikanyesha mvua ya mawe.
And the heavens rained that rain of rain hailstorm.
Maandiko yanasema wale waliouliwa na mawe kutoka mbinguni ni wengi kuliko wale waliouliwa na upanga.
The scripture is saying, to the ones who are killed with the hailstorm, there are so many people that were killed by the sword.
Wale waliouliwa na mawe kutoka mbinguni walikuwa wengi kuliko wale waliouliwa na majeshi ya Waisraeli.
The people were killed by the hailstorms from heaven. They were so many more than the people were killed with the army of the Israelites.
Hii ina maana gani?
What does this mean?
Mbingu ilihusika kuhakikisha Gibeoni wataokoka, kuhakikisha Gibeoni watasimama, kuhakikisha Gibeoni watashinda, kuhakikisha Gibeoni wataokolewa.
That the heavens was involved to make sure that the Gibeons will be saved, to make sure that Gibeon will stand firm, to make sure that Gibeon will have victory, to tell you that Gideon will be delivered.
Naomba mbingu isimame mpaka upate ushindi wako, mpaka upate breakthrough, mpaka upate ndoa yako, mpaka upate neema.
I pray that may the heavens stand still until you get your victory, until you get your victory, until you get your marriage, until you get the grace.
Mbingu isimame.
May the heavens stand still.
Kama mama ambaye
Just the way they sent the mama,
alikuwa hawezi kutembea vizuri,
the woman could not walk properly.
alipenya mpaka akagusa mbingu, nguvu zikaachiliwa, zikamponya yule mama, msiba wake ukaondoka.
He went and through, and he touched the heavens, and the power was released, and it healed that mama, and the trouble went away.
Je, wewe ambaye uko na imani ndani ya Yesu, unaweza ukaomba, unaweza ukafunga?
How much more than you? You pass that you have a faith in Jesus, you can pray, you can fast.
Natangaza mbingu ziachilie mvua, mvua ya mawe, mvua ya majibu katika jina la Yesu.
I declare the heavens may release the rain, the rain of hailstone, the rains of answer in the name of Jesus.
Mungu akujibu, Mungu akujibu, Mungu akujibu katika jina la Yesu aliye hai.
May the Lord answer you. May the Lord answer you. May the Lord answer you. In the name of Jesus Christ who lives.
Ndani ya mwezi wa sita, mwezi wa habari za utukufu, mwezi wa habari za malaika, mwezi wa habari njema, malaika akamtembelea Mariamu.
In the sixth month that we are in the new message of glory, it is a month of glory. It is a month of good news. The angel visited Mary and he told woman, oh, the woman that found favor, I declare in the mighty blood of the Lamb,
Oh, akamwambia mama, binti uliyepata neema, natangaza kwa damu ya mwanakondoo kile ambacho kilikuwa kikuaibishe, mbingu itumane kwa sababu yako.
anything that was to shame you, may the heavens send someone because of you.
Kile ambacho kimesimama kukuzuia, mbingu itumane kwa ajili yako.
Anything that has to stop you, may the heavens send someone because may the Lord take you out of that problem.
Mungu akutoe kwa hilo tatizo, Mungu akutoe kwa hiyo tatizo, Mungu akutoe kwa hiyo shida, katika jina la Yesu aliye hai, katika damu ya mwanakondoo.
May the Lord take you out of that problem. May the Lord take you out of that trouble. In the mighty name of Jesus. In the mighty blood of Jesus.
Mungu akujibu, mbingu ikujibu.
May the Lord answer you. May the heavens answer you.
Mungu aachilie mvua, mvua ya mawe kinyume cha maadui zako.
May the Lord release the rain, the rain of hailstorm against your enemy.
Mungu akupiganie, Mungu akupiganie mama, katika jina la Yesu aliye hai.
May the Lord fight for you. May the Lord fight for you, mama. In the name of Jesus Christ of Nazareth.
Natangaza majibu yako.
I declare your answers.
Mbingu sio wazi kwa sababu yako.
May the heavens be open. Open because of you.
Mungu atumane kwa sababu yako.
May the Lord send someone. Send someone because of you.
Oh, natangaza Mungu atumane.
Oh, I declare, may the Lord send someone that you may shine come to an end.
Aibu yako ikome mama. Mungu ameona mateso yako.
The Lord has seen your trouble.
Mungu ameona kilio chako.
The Lord has seen your cries.
Mungu akujibu mchana, Mungu akujibu usiku, Mungu akujibu kwa majira yake, katika jina la Yesu aliye hai.
May the Lord answer you. May the Lord answer you during the night. May the Lord answer you in his own time. In the mighty name of Jesus Christ.
Msiba wako,
Your troubles,
msiba wako ukuondokee.
your troubles and your mourning, let it come and disappear from you.
Matatizo yako hayo yamekaa sugu, hayo yamekaa kama yasikii, natangaza ya kuondokee.
Every trouble, the trouble that have been there, the trouble that are not hearing, I declare that it may go away, that your trouble may go, that your money may go.
Msiba wako kuondokee, msiba wako kuondokee kwa jina la Yesu aliye hai.
In the mighty name of Jesus, the spirit of your family, the spirit of your family, their altars, the people monitoring you, the people following your work, following your life.
Maroho ya ukoo, maroho ya ukoo, madhabahu zao, wale wanaokumonta, wale wanaofuatilia kazi zako, maisha yako, natangaza Bwana atumane katika jina la Yesu.
I declare, may the Lord send someone in the name of Jesus.
Wafalme walikimbia baada ya majeshi kupigwa,
The kings ran away after the army was beaten.
wakaenda wakaingia Kwa mashimo.
They went and got into the pits.
Joshua akapata habari.
And Joshua got the news.
Akasema kwa haya mashimo wameingia,
And in the pits that they are, the caves that they are in, go and take the stones and put it at the cave.
mpigirishe mawe muweke juu ya haya mashimo, muhakikishe hawatatoka.
And make sure that they will not come out.
Natangaza juu ya maisha yako, Mungu akuweke juu ya maadui zako.
I declare over your life that may the Lord bless you on top of your enemies.
Mungu akuweke juu ya maadui zako.
May the Lord put you on top of your enemies.
Mungu akupiganie katika jina la Yesu.
May the Lord fight for you in the name of Jesus.
Mungu akupe ushindi.
May the Lord give you victory.
Mungu akupe ushindi.
May the Lord give you victory.
Mungu akupe ushindi.
May the Lord give you victory.
Anakujua.
He knows you by your name.
Anasema kwa sababu amekasa kunipenda, kwa sababu amelijua jina langu, ataniita nami nitamuitikia, nami nitamuokoa.
He says, because you have continued loving me, because you have known my name, I will call on me, and I will answer to you, and I will deliver you.
Mungu akuonyeshe wokovu.
May the Lord show you salvation.
Mungu akuonyeshe wokovu wake katika jina la Yesu aliye hai.
May the Lord show you his salvation. In the mighty name of Jesus.
Natangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu.
I declare with the authority of the name of Jesus.
Natangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu.
I declare with the authority of the name of Jesus.
Mungu wa mbinguni, yeye ambaye alisikia kilio cha kijana, akamwambia Agari, akasema nimesikia kilio cha kijana.
May the Lord of heaven, the one who heard the cries of that man, and he told him, he said, I have heard the cries of that young man.
Akamwangiza malaika.
And he commanded the angel.
Malaika akaongea na mama, akamfungua macho yake, akiangalia kando yake akapata kumbe kuna kisima.
The angel spoke to the woman, and he opened the eyes, looking beside her. She found that there was a well.
Mungu akuonyeshe mahali kuna baraka yako.
May the Lord show you where your blessings are.
Mungu akufungue macho yako, akuonyeshe mahali kuna neema, akuonyeshe mahali kuna faida, akuonyeshe mahali kuna ushindi katika damu ya mwanakondoo.
May the Lord open your spiritual eyes. May the Lord show you where there is grace. May the Lord show you where there is benefit. May the Lord show you where there is victory. In the mighty blood of the Lamb, I declare the name of Jesus.
Natangaza kwa jina la Yesu, kwa haya madhabahu, Mungu wa mbinguni akuondolee msiba wako.
In this altar, may the Lord of heaven take away your troubles.
Mungu wa mbinguni akuondolee msiba wako.
May the Lord of heaven take away your troubles.
Mungu mwenye nguvu apigane vita zako katika jina la Yesu.
The Lord full of power may fight your battles. In the name of Jesus.
Mungu aondoe huo msiba.
May the Lord take away that trouble.
Mungu akukomboe na hiyo hali.
May the Lord deliver you from that situation.
Mungu apiganie watoto wako.
May the Lord fight for your children.
Mungu apiganie maisha yako.
May the Lord fight for your life.
Anajua wewe ni single mother.
He knows you're a single mother.
Anajua msiba wako.
He knows your troubles.
Natangaza akushibishe kwa mema.
I declare, may he satisfy you in goodness.
Natangaza akulipie gharama, akulipie fidia, akutetee mbele za adui katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya mwanakondoo.
I declare that he may pay a price for you. That he may pay for price for you. That he may fight for you before the enemy. In the name of Jesus Christ. In the mighty blood of the Lamb.
Mbingu isimame ipigane kwa niaba yako.
May the heavens stand still, that he may fight before you.
Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo awe Mungu wako, akutetee mbele za adui zako, akupiganie ndani ya huu mwaka.
May the Lord of Abraham, of Isaac and Jacob, may become your father, and he may fight for you before your enemies. He may fight for you in this year.
Oh, najua umepitia machungu, najua umepitia mateso, najua umepitia dhihaka.
I know you've gone through pain. I know you've gone through troubles. I know you've gone through tribulation.
Bwana akupanguse machozi, Bwana akufidie, Bwana akufidie, Bwana akufidie katika damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu aliye hai.
May the Lord wipe away your tears. May the Lord have to wipe away your tears. May the Lord pay you. May the Lord pay you back in the mighty blood of the Lamb. In the name of Jesus Christ.
Mbingu ipigane kwa sababu yako.
May the heavens fight because of you.
Natangaza kwa jina la Yesu,
I declare in the name of Jesus,
Mungu mwenye uweza na mwenye nguvu, yeye aliyepigania Israeli, aliyeitawanya ile bahari ya Shamu, atawanye bahari mbele zako, akutengenezee njia katika damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu aliye hai.
the Lord full of power, the one who fought for the Israelites, the one who parted the Red Sea, may he part a sea before you, that he may make a way before you, in the mighty blood of the Lamb, in the name of Jesus Christ.
Natangaza muujiza wako, natangaza baraka yako, natangaza ushindi wako, natamka kwa mamlaka kwa jina la Yesu aliye hai.
I declare your miracle. I declare your blessing. I declare victory. I speak this with authority in the name of Jesus who lives.
Yesu aliyeondoa msiba wa mama, ambaye hakuwa anaenda kwa mama, aondoe msiba wako, aondoe tatizo lako, aondoe shida yako, aondoe maishani mwako hilo tatizo katika jina la Yesu.
Jesus who took away the trouble of the mama, the one that he was not going to the woman, that he may take away, that he may take away your problem, that he may take away your trouble, that he may take away your troubles, the problem, in the name of Jesus.
Naomba usimame kwa miguu yako
Kindly stand up on your feet.
katika jina la Yesu Kristo.